Tuzo za mwaka 2019, lakini pia tuna event kubwa ya Awe. Na sasa natamani sisi tuanzie kwenye tuzo au tuanzie kwenye Awe kama
Tuna event kubwa ya tuzo na tuna events kubwa za Awe.
sawa. Kwa sio ya Awe.
Hatuna event ukisema ya ni moja.
Kwa za.
Yes, tuna events kubwa za Awe.
Twende kazi.
Tuanze na events za tuzo za muziki wa Injili mwaka 2019 Tanzania.
Tanzania. Ndio. Tumefikia wapi Sam?
Tuliko sasa hivi venue ishakuwa confirmed.
Sawa.
Venue itakuwa pale ni Millenium Tower.
Millenium Tower.
Yes.
Hapa.
Yes.
Sipo na mdomo tu hapa karibu hapa.
Yes. Ni barabarani pale kushuka kituo cha makumbusho tu unakuja hapa, au unaweza kushika sayansi unakwenda pale.
Sawa.
Na tarehe inajulikana, siku ya tuzo. Labda tokee tumemwongea tarehe ya tuzo ni tarehe 15 Disemba.
Tarehe 15 Disemba ndio tarehe ya tuzo.
Yes. Wakati mwezi Disemba ni maalum Clouds kwa ajili ya kusherehekea Clouds 20.
Na Clouds 20 ndio tunarudisha kwa jamii.
Yes, kwa hiyo katika Clouds 20 tuzo za muziki wa Injili 2019.
Tuzo za muziki wa Injili 2019 tarehe 15 Disemba.
Za muziki wa Injili Tanzania 2019 Disemba, Millenium Tower.
Asante.
Ukumbi ambapo ulifanyika Miss Tanzania. Ukumbi ambao tulifanya Malkia wa Nguvu.
Naam.
Ndio ukumbi utakaotumika maalum kwa ajili ya tuzo za muziki wa Injili.
Kwa ajili ya tuzo.
Sound itakayotumika iko confirmed.
Saundi iko confirm.
Itakayotumika iko sawa. System, mfumo wa kielektroniki utakaotumika kwa ajili ya kupiga kura. Wanamuziki hatachaguliwa na Sam Sasali, hatachaguliwa na Jimmy, hatachaguliwa na Chomoza. Kuna mfumo wa kielektroniki utakuwa unafanya kazi.
Mfumo.
Yes.
Kwa sio Jimmy wala sio Sasali.
Wala sio usipatwe nene mtaani. Kuna majaji waliopitishwa na Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA,
Serious.
kwa kupeleka CV zao na kazi zao za kuzifanya.
Sio kwamba mimi nimemtafuta jaji kwa sababu nafahamiana na G maarufu.
System ishasoma, majaji wanachukua kutoka kwenye system, wana download ile application, alafu majaji wanatumia zile pale, na wao pia wanapitia tena upya kazi za wasanii wa Injili. Alafu majaji pia wanatoa recommendation zao. Kwa kuna percent kutoka kwa majaji waliopitishwa na BASATA na kuna percent inatoka kwenye mfumo wa kielektroniki ambao haujawahi kutumika Tanzania tangu nchi imepata uhuru mwaka 1961.
Haiwezekani. Kwa mara ya kwanza kwenye tuzo hizi ndio hiyo system itafanya kazi.
Ndio maana yake. Yes. This is next level.
Ati?
This is next level.
Nakuelewa sana, nakuelewa. Nakuelewa ndugu mwenyekiti.
Kwa hiyo hizo ni update za sasa.
Sawa.
Kwa hiyo nikija tena next Sunday nitakuwa update.
Next. Sawa.
Kwa sababu sound tunayo, lights tunayo, stage tunayo, venue tunayo, tarehe tunayo.
Natamani kujua pale watumishi gani wa Mungu wataweza kuonekana pale kwenye tuzo ambapo watatoa tuzo. Natamani kujua hivyo vitu, natamani kujua vitu vingi, matangazo ya Tanzania. Kwa next week nadhani utaniletea rejesho.
Tutakuja pia na namna ya matangazo kwa sababu tutafanya launch kwa ajili ya tuzo ili kuelezea mifumo itakayokuwa inatumika, launch maalum.
Sawa. Sawa.
Tuna t-shirts kwa ajili ya tuzo.
T-shirts. Kabisa za kuvaa.
Kuna watu ambao ni fans wa Chomoza, alafu kuna watu pia ni watu wa Mungu sana.
Okay.
Lakini kwa sasa pia tunakukaribisha, milango iko wazi. Kama mtu ana kampuni yake au ana ofisi yake, ana taasisi yake, yatamani kuwa sehemu, hata kama sio kusponsor, anatamani kuwa sehemu ya tuzo za muziki wa Injili 2010, tuzo zilizobarikiwa na Baraza la Sanaa Tanzania na wizara inayofanya kazi chini ya Dr.
Nataka kuwa sponsor ya tuzo.
Harris Mwakyembe,
Tuzo zilifanyaje? Sijaelewa hapo.
zilizopitishwa kwa sasa ni tuzo pekee zilizopitishwa za Injili mwaka la Baraza la Sanaa la Taifa BASATA chini ya wizara.
Sawa. Na baraza hapo sawa. Nimekuelewa. Sawa.
Nitakuwa nakuletea baadhi ya updates viongozi wa serikali tulioshirikiana nao.
Updates. Ndio. Sawa.
Yes.
Okay, sawa.
Iko baadhi ya kampuni ambazo tayari zimeshasema ndio kwenye Chomoza kwa ajili ya kusapoti.
Kwenye hilo.
Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wameweka pale, wengine milioni, wengine 500,000, lakini kubwa wanataka tu tuzo ziweze kufanyika.
Hivi kwa kuna watumishi ambao wamejitoa kwa ajili ya kusimamia hili jambo, hakikisha linatokea.
Wana support.
Wana support.
Wanasema hamwezi kukwama watoto wetu.
Kabisa.
Hamwezi kukwama.
Wamesema kabisa hivi.
Haya ndo majira yaliyokubalika.
Kwa sasa nani yupo huyu?
Yuko pale yule yupo. Naruhusiwa kuwataja. Yaani kwa maana kuwataja nikuulize huyu yupo?
Next week.
Yeah, now next week.
Watumishi.
Yaani kuna watumishi natamani kuona kama Pastor Nabii Suguye, Marisa natamani kumuona nani. Yaani kuna hili jambo.
Wiki ijayo kuna mitume, manabii, na kuna makanisa mengine yale ambayo makanisa kama taasisi.
Ah, sawa. Ah. Kama taasisi.
Kuna vingine ni vikundi, kuna wengine wametoa hali, hawajatoa mali.
Ah. Ah, okay. Sawa, nimekuelewa. Hilo limeisha.
Hilo limeisha, hilo ni tuzo za muziki wa Injili.
Hiyo tumefunga ukurasa. Naomba uniambie, umenikatisha, umenisahihisha, usema sio ya, niseme za. Naomba kujua kuhusiana na awe.
Tuna Amani Worship Experience ali maarufu AWE.
Ndio. Sawa.
Kwanza sikiliza hichi kitu alafu nitakwambia kinachotakiwa kufanyika baada ya hapo.
Neno lako halina baridi, ila linatetemesha nafsi na mwili. Neno lako halina baridi, ila linatetemesha nafsi na mwili. Halidanganyi, halidanganyi, ila linatetemesha nafsi na mwili. Halidanganyi, halidanganyi, ila linatetemesha nafsi na mwili. Neno lako.
Haya, hiyo ni AWE 2019. Sama wakati tunazungumza sana tuzo hapa. I wish hivi mchungaji Mgogo hawezi kuja kututoa tuzo pale.
Siku ile nani, siku ya event.
JG, mchungaji Mgogo hawezi kuja kutoa tuzo.
Ajiandae.
Ajiandae, eh? Tunamuomba.
Tutaongea naye.
Alafu anatoa tuzo gani sasa? Natamani kujua atatoa tuzo gani hapo.
Ya heshima ile.
Ya heshima, ya heshima. Ile tuzo ya heshima ile awepo. Ah, kuna neno sasa tulisema mwishoni eh?
Tukimaliza tuzo za muziki wa Injili
Ndio.
hatutatoa tuzo. Tutatoa sijui tuseme nini? Neno tuzo linaweza kaleta ukakasi kwa watumishi.
Mimi tayari ndio ujue kwamba na connect na wewe. Ya kwamba nini? Unataka kutoa ni kama vile XXL wanavyotoa jiwe la mwezi. Sasa wewe unataka kuileta huku.
Tunataka kutoa nishani ya heshima ya watumishi wa Mungu.
Si ndio nimekwambia, ndio hiyo nikwambia ni nishani kama Chomoza, kama taasisi inatoa nishani ya heshima kwa baadhi ya wachungaji.
Nishani. Sio wachungaji.
Wachungaji inaweza kama ukenda kwa sawa.
Watumishi wa Mungu. Wachungaji, kuna wengine ni mapadri, sio wachungaji.
Sawa, sawa.
Unaelewa hapo? Kwa kuna watumishi wa Mungu tunatoa nishani kwao.
Sawa. Okay, sawa.
Sasa nirudi kwenye AWE.
Ndio.
Bwana elfu, nikiwa kama mwenyekiti nakaa vizuri kabisa hapa.
Kama mwenyekiti.
Nikiwa kama mwenyekiti kwenye tuzo za muziki wa Injili, mimi sio mwenyekiti, mimi ni mjumbe.
Aha. Aha.
Kwenye AWE mimi ndo mwenyekiti.
Kwa una mamlaka. Kwenye tuzo wewe?
Mimi ni mjumbe.
Kabisa? Una chochote chochote?
Mimi ni mjumbe wa kawaida kabisa.
Kwenye awe?
Mimi sasa ndo mwenyekiti.
Mama yangu, una fitna zote wewe, yaani wewe kukupa huko. Haya twende mwenyekiti.
Haya ni kati ya matamasha tunayoandaaga, ni matamasha yetu.
Sawa. Ni nini?
AWE ni moja kati ya matamasha yetu
Sawa, sawa.
ambayo mimi ni mwenyekiti.
Mzee. Sawa, nimeelewa kwamba wewe ni mwenyekiti.
Chomoza ikishirikiana na Fisher Records huwa tunaandaa Amani Worship Experience almaarufu AWE Events.
Sawa. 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 Sawa.
Miaka yote tulikuwa tukifanya Dar es Salaam au tunaenda tu mara moja.
Ndio.
Mwaka jana tulienda na mwaka jana mwaka huu tulienda Morogoro kidogo tukafanya, lakini tutamani kwamba AWE iwe experienced nchi nzima, na Mungu akitujalia miaka ijayo michache ijayo, Amani au East Africa Amani AWE Experience itafanyika.
Ndio. Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Naelewa hapo. Kwa mwaka huu tunaanza na mikoa 6 mpaka sasa, hiyo confirm.
Mikoa sita. Sita.
Yes, kama ambavyo Fiesta inazunguka, AWE na yenyewe itazunguka.
Yaani kama Fiesta itapozunguka mwaka huu na sisi awe tunazunguka.
Yes.
Kwa hiyo huku awe huku Fiesta. Hatari wewe.
Na inawezekana kuna mikoa tukakutana.
Unaweza.
Kuna baadhi ya mikoa tukakutana huku AWE huku Fiesta.
Hapa ngoja nimchokoze bosi Seba. Yaani ikikutana awe huku na nini huku, Fiesta wajipange.
Tukipeleka, ikitokea Fiesta imekutana na AWE mahali, Tutampeleka Paul Clement akaimbe kwenye Fiesta.
Amelifanyia amani. Sawa.
Nuru inafaa kwenye giza.
Kabisa, kabisa.
Lakini mikoa sita ambayo imeshakuwa confirmed mpaka sasa hivi
Ndio. Naomba kusikia.
ambako AWE itakwenda.
Sawa.
Dar es Salaam tutamalizia kama kilele cha AWE. Nikiwa kama mwenyekiti nisema kilele cha AWE kitafanyikia Dar es Salaam.
Sawa. Haki ya Mungu wanangu.
Lakini katika haya matamasha yetu tunayoandaa, tutaanza Morogoro, tutaenda Moshi, tutaenda Arusha, tutaenda Dodoma, tutaenda Iringa, alafu tutaenda tena Mwanza, alafu hiyo ndio mikoa ambayo imeconfirm.
Sawa. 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 Indonesia. Mwanza. Da. Sawa.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea hapa katikati, lolote.
Lolote linaweza likatokea hapa.
Kuna mikoa ambayo bado tuna mazungumzo nayo kwa ajili ya uwakilishi, hususan ile mikoa yenye majiji na mikoa mingine ambapo tumeanza pia mazungumzo na wakuu wa mikoa, baadhi ya mikoa ambako tutamani na eti Fiesta tutamani AWE iende, lakini kwa support pia kubwa ya kwao, kwa watu wao pia.
Sawa. Kutoka kwao. Hivi Morogoro pale DC wa Morogoro ni nani pamoja na kamanda wa mkoa pale Dodoma?
Kamanda tuongee na mkuu wa mkoa bwana Kebwe.
Bwana Kebwe. Sawa, hamna shida.
Hilo lishaisha.
Nitakwambia jamani, nitakwambia hilo jambo baadaye.
Hilo lishaisha hilo.
Okay? Kwa tunaanzia Morogoro.
Tuanze Morogoro.
Tarehe utakuja kuzitaja wiki inayokuja.
Taratibu tu, mambo hayana haraka. Tarehe nitakuja kukuambia itakavyokuwa lina.
Sawa. Shughuli itakavyokuwa. Hakuna activities zote zitafanyika before kwenda kwenye event Morogoro.
Kama ambavyo kwenye Fiesta kuna kipepeo, kuna sijui Spanyolo, kwenye AWE pia shughuli zipo.
Si kuna fursa, kuna nini? Shughuli zipo?
Shughuli ni watu na wenyewe ndio sisi hapa tulioumbwa kwa ajili ya shughuli za muziki ya Injili Tanzania.
Nini? Mlombo?
Sisi ndio watu tulioumbwa kwa ajili ya shughuli za muziki ya Injili Tanzania.
Haki ya Mungu hai. Sawa, nimekuelewa sawa.
Issue ni vitendo, ni vitendo.
Issue nini? So maneno.
Sio maneno.
Fanya tuone.
Usisubiri kuitwa, andaa.
Usisubiri kwa.
Kuitwa uje kuimba au uje kufanya kitu, andaa.
Sasa mjinga sana. Usisubiri fanyaje?
Usubiri kuitwa, andaa, ndio utajua shughuli yake.
Andaa.
Kwa hiyo sisi Mungu ndo ametupa hizi shughuli.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na shughuli tatu zifuatazo, kubwa kama tatu nne.
Sawa.
Moja, wapo wanamuziki wengi sana ambao wanatamani kuwa na management, lakini hawajajua management ni nini.
Sawa. Sawa.
Ukitaka kuwa management, ukitaka kuwa na manager unataka kufanya nini, na makampuni gani sasa hivi kuna wana manager na muziki.
Sawa. Sawa.
Tutakutajia, sitakuja tuna rekodi kabisa orodha ya watu ambao wana manager na muziki wa Injili na ambao wamefungua mlango kwa ajili mtu akitaka kuwa managed aende kwao, tutakuwa nao.
Orodha. Sawa. Sawa.
La pili, Bwana Jimmy, muziki unabadilika, ukubali ukatae.
Ndio. Ndio.
Huwezi kuishi kwa kutegemea tu sadaka za waumini.
Sawa.
Kuna watu ambao hawaamini kama muziki wa Injili biashara. Kuna watu hawaamini.
Sawa. Hawaamini, najua.
Na mimi huwa sipatagi nao tabu, kwa sababu kila mtu anafanya ambapo Mungu amemuita.
Sawa.
Wale ambao wanaamini muziki wa Injili ni huduma, wasiuze hata CD.
Ndio, wabakie na huduma. Wasiuze?
Hata CD.
Wabaki na huduma tu, kuimba tu.
Wakosete tuna huduma. Lakini ukishaingia kwenye kuuza, kudurufu, sasa nataka nikubadilishe, nikupe ninachotaka kukuambia.
Kudurufu. Sawa.
Muziki wa Injili umebadilika. Mara mwisho umenunua CD lini? DVD?
Sasa mimi sio mkweli, hata sikumbuki, ni miaka na miaka. Kweli ni mkweli, mimi nisifiche.
Sasa na kurudisha nyuma miaka michache iliyopita.
Sijai kununua DVD. Sawa.
Wakati sisi tunakuwa tulikuta
Kanda.
kuna zile VHS sijui pamoja na kanda za kuzungusha.
Yes, za kuingiza hivi. Sawa.
Tukatoka. Tukaanzaga na CD kabla zija DVD. Tukaja na CD. CD tukatoka. Watu wakaja kwenye DVD. Kiukweli kwa sasa hivi DVD watu wametoka, wameweka kwenye Bluetooth.
Kabisa na flash sijui.
Unanielewa hapo? Kwa hiyo sasa hivi mziki wa Injili hauuzwi tena katika soko unaolitazama. Yaani unajua CD ukiwepo Mwananyamala ndio uko nazo. Yaani Kariakoo hazipo, Mwanza hazipo. Ulimwengu umebadilika, vizazi vinabadilika. Sasa hivi soko kubwa la muziki wa Injili tunaita digital platforms.
Sawa. Sawa.
Kwenye digital platforms kuna watu wengi sana wanauza muziki ya Injili.
Sawa.
Yaani unaweka wimbo wako hapa, mtu adownload bure, mtu adownload na hela, mtu anasikiliza na hela.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kuna watu wana manage accounts.
Sawa.
Unanielewa hapo?
Sawa.
Sasa sisi tunataka kuwafundisha wanamuziki wa Injili kwamba pamoja na kufanya huduma, Mungu anaendaga na nyakati na majira.
Ndio.
Chomoza, a hub of hope.